Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la upotoshaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili miongoni mwa jamii na hususan vijana. Aidha, kumekuwa pia na tatizo la kutotumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na badala yake kutumia maneno yasiyo rasmi au kuchanganya Kiswahili na maneno ya lugha nyingine. Hivyo ni vema nitumie nafasi hii kusisitiza na pia kutoa wito kwenu wataalamu, mabingwa na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuendelea kuongea Kiswahili fasaha na kuandika vitabu vya taaluma mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hali ilivyo sasa, ni dhahiri kuwa tuna uhitaji mkubwa wa vitabu vya kufundishia na kujifunzia lugha ya Kiswahili. Kwa mantiki hiyo, hatuna budi kukidhi haja hii. Ninawapongeza wale wote wanaotumia mitandao ya kijamii na TEHAMA kwa ujumla kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Katika ulimwengu wa sasa, ni dhahiri kuwa mitandao ya kijamii pamoja na tovuti mbalimbali zina mchango mkubwa sana katika kueneza, kufundisha na kukifanya Kiswahili kuwa sehemu ya maendeleo ya teknolojia, jambo ambalo litachochea lugha yetu isambae kwa haraka na kwa ufasaha. Lakini vile vile napenda nitumie fursa hii kupongeza balozi zetu nje ya nchi zilizoadhimisha siku hii ya Kiswahili duniani kwa kufanya makongamano na kuandaa midahalo. Nimeona video na vipeperushi mbalimbali kwenye mitandao vikihamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika mataifa mbalimbali duniani. Hongereni kwa kazi nzuri. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati najiandaa kuja kuzungumza katika maadhimisho haya leo, nilimkumbuka na mimi mshairi na mtunzi wa vitabu vya Kiswahili hayati Shaaban Robert, ambaye alitoa mchango mkubwa sana katika ukuzaji wa fasihi ya lugha ya Kiswahili. Inaonekana Profesa Mkenda, waziri wa elimu, aliiba risala yangu na aliona nukuu inayofuata. Katika shairi lake Shaaban Robert, shairi likiitwa Titi la Mama ni Tamu, lililochapishwa katika kitabu chake cha mkusanyiko wa mashairi cha Pambo la Lugha, Shaaban Robert anaulinganisha utamu wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili na titi la mama kwa mtoto wake kwa kusema ifuatavyo, naomba kunukuu: Titi la mama litamu hata likiwa la mbwa, Kiswahili na azimu sifayo inayofumbwa, kwa wasiokufahamu ni imbe ilivyo kubwa, toka kama chemchemu furika palipozibwa, titi la mama litamu, jingine haliishi hamu. Mwisho wa kunukuu. Naamini sote tunakubaliana kuwa lugha yetu ya Kiswahili ni tamu kama titi la mama lilivyo kwa mtoto. Hivyo ni wajibu wetu kuendelea kuienzi lugha hii adhimu kwa kuendeleza matumizi yake sahihi na kuonesha umuhimu wake kwa wasioifahamu hata waone hamu ya kuitumia kama alivyoandika Shaaban Robert. Kwa nafasi hii napenda pia kuwashukuru washairi wengine nguli kama Sadan Abdul Kandoro, Mohamed Seif Khatib, Sheikh Kaluta Amri Abeid, Profesa Kezilahabi na wengine kwa mchango wao wa kueneza Kiswahili. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, pamoja na walimu wote wa shule za msingi na sekondari na wahadhiri kutoka vyuo vikuu kwa kufundisha Kiswahili. Aidha, kupitia hadhara hii napenda niwahimize pia vijana kuwa na tabia ya kusoma na kuandika vitabu vya Kiswahili na kuwa mstari wa mbele kuiendeleza lugha hii. Tunataka kuwa na akina Shaban Robert, Mohamed Seif Hatib na Mzee Shafi Adam Shafi wengi zaidi ambao watasomwa vizazi na vizazi duniani. Na hii ni fursa kwenu, changamkieni. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ili kuendelea kukuza matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili nchini na duniani, napenda kusisitiza kuwa hatuna budi kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia aliyoyatoa akiwa makamu wa rais wakati wa kufungua maadhimisho ya siku ya Kiswahili kitaifa yaliyofanyika tarehe 19 mpaka tarehe 20 Januari mwaka 2021 jijini Dodoma. Wizara zinazohusika na utamaduni, Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni muhimu zibaini maeneo ambayo bado Kiswahili hakitumiki ipasavyo ili hatua zaidi zichukuliwe, na hususan kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi ya Kiswahili sanifu na fasaha. Aidha, mabaraza ya Kiswahili yaandae mikakati mahususi ya kukikuza na kukiendeleza Kiswahili ili serikali iyawezeshe kwa kuyapatia wataalamu na kutenga fedha katika bajeti kwa ajili ya miradi ya Kiswahili na mabaraza haya. Sambamba na maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais, napenda kuelekeza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, wizara na taasisi za serikali ziendelee kutekeleza maagizo ya serikali yaliyokwisha tolewa kwamba nyaraka za mawasiliano za wizara na idara zake ziwe kwa lugha ya Kiswahili na kwamba mikutano, warsha, semina, mijadala ya umma na dhifa ziendeshwe kwa Kiswahili. Lakini pia majina ya barabara, mitaa, mabango, fomu za usaili na maelekezo ya matumizi ya dawa zote na bidhaa na huduma pia viandikwe kwa Kiswahili. Jambo la pili, taarifa za miradi na mikataba inayohusu wananchi ni lazima ziwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo isiwe kwa lugha za kigeni pekee. Lengo ni kuwawezesha wananchi kuelewa kila jambo muhimu katika ustawi wa maisha yao. Jambo la tatu, sheria na kanuni ambazo bado hazijatafsiriwa zitafsiriwe na wizara na taasisi zinazosimamia sheria na kanuni hizo kwa kushirikiana na mabaraza ya Kiswahili, wataalamu wengine wa Kiswahili na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Jambo la nne, vyombo vya habari vinavyotumia Kiswahili vihakikishe vinatumia Kiswahili fasaha na sanifu, huku vikizingatia kwa dhati sarufi ya Kiswahili. Aidha, pale anaposhirikishwa mtu anayeongea lugha isiyokuwa Kiswahili, chombo cha habari kinachohusika kitoe tafsiri ya maneno yasiyo ya Kiswahili ili wananchi waelewe kinachozungumzwa. Jambo la tano, napenda nisisitize agizo lililokwisha kutolewa kwa balozi zote za Tanzania kuanzisha vituo vya kujifunzia lugha ya Kiswahili. Na hapa napenda niziagize balozi zote ziwatumie wataalamu wa lugha ya Kiswahili waliosajiliwa kwenye kanzidata ya BAKITA na BAKIZA. Na kwa sababu hiyo, BAKITA na BAKIZA, changamkieni ombi lililotolewa na Balozi Shio kumpatia wakalimani wanne mara moja. Na Mheshimiwa Waziri, ulisimamie hili. Bahati nzuri wote wawili mko hapa. Jambo la sita, BAKITA kwa kushirikiana na BAKIZA muendelee kuwa wabunifu katika kuzalisha misamiati ya Kiswahili ili kuendana na kasi ya maendeleo ya kisayansi na teknolojia. Na jambo la saba na la mwisho, wizara na taasisi husika mhakikishe mfumo wa kufundisha Kiswahili kwa wageni kwa njia ya mtandao, inaitwa Swahili Prime, unatumika kikamilifu. Kiswahili oye! Kiswahili oye! Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, washiriki wote na ndugu wananchi, napenda nimalize hotuba hii kwa kuwakumbusha wananchi wote wa Tanzania kuwa tarehe 23 mwezi ujao, mwezi Agosti 2022 ni siku ya sensa ya watu na makazi. Na waomba wananchi wote wajitokeze kuhesabiwa na kutoa kila aina ya ushirikiano utakaohitajika kufanikisha zoezi hili muhimu kwa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Na baada ya kusema hayo, nawatakia Watanzania na wazungumzaji wote wa Kiswahili siku njema ya Kiswahili duniani 2022. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Asanteni kwa kunisikiliza.